Zelensky, natamani vita iishe kama filamu za Hollywood. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi ikimaliza kuivamia Ukraine itaendelea kuyavamia mataifa mengine kwa sababu tayari Rais Vladimir Putin ameshanogewa na uvamizi wa mataifa yaliyopo jirani na Urusi na kueleza kuwa anatamani vita hiyo iishe vizuri kama filamu za Hollywood kwa Ukraine kubakia kuwa taifa salama. Zelensky ambaye kabla hajawa rais alikuwa mcheza filamu na mchekeshaji ameyasema hayo katika video mpya ya mahojiano aliyoyafanya akiwa ikulu ya Ukraine na mwandishi wa habari kutoka nchini Marekani na kusisitiza kwamba hamuogopi mtu yeyote na anaendelea na kazi kama kawaida ya kuhakikisha anaendelea kuwaongoza wanajeshi na wananchi kuitetea nchi yao. Katika mahojiano hayo, Zelensky mwenye umri wa miaka 44 ameyaonya mataifa ya Magharibi kwamba uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ni mwanzo tu, akisema kwamba kadri jinamizi hili linavyokula ndivyo linavyohitaji kula zaidi na zaidi. Alipoulizwa na mwandishi wa habari aliyekuwa akimfanyia mahojiano hayo kwamba ni msaada gani angependa Rais Joe Biden wa Marekani amsaidie, Zelensky amesema anahitaji Marekani na mataifa mengine ya NATO yalifunge anga la nchi hiyo ili kuzuia mashambulizi ya anga yanayofanywa na Urusi. Akaongeza kuwa pia atafurahi endapo askari shupavu wa Marekani wataingia kumsaidia katika uwanja wa vita, ingawa alipoulizwa kama ni haoni jambo hilo linaweza kuitumbukiza nchi hiyo kwenye vita ya nyuklia, alikwepa swali hilo. Alipoulizwa kuhusu madai aliyoyatoa kuwa Rais Putin ni mhalifu wa kivita, aliendelea kusisitiza kuwa watu wote wanaotoa amri ya mashambulizi na wote wanaofiatua risasi na makombora kwenye ardhi ya Ukraine ni wahalifu wa kivita. Ameongeza kuwa Ukraine ni ukanda wa uhuru na kuyaomba mataifa mengine kusaidia kuifanyia iendelee kuwa ukanda wa uhuru, amani na demokrasia. Wakati Rais Zelensky akiyasema hayo, majeshi ya Urusi yameendeleza mashambulizi makali katika miji ya Gostomel uliopo jirani na mji mkuu wa Kiev, Kharkiv, Sumy, Chernihiv na Mykolaiv. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Naitwa Luciana Mligo, ni meneja masoko wa kampuni ya Sisalana Tanzania Company Limited iliyoko Tanga. Kuelekea siku ya wanawake ya kimataifa duniani mwaka 2022 yenye kauli mbiu inayosema kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, Sisalana inaishi kauli mbiu hiyo. Sisalana Tanzania Company Limited inatoa nafasi sawa kwa mwanamke kama ilivyo kwa mwanaume. Mtu anapewa nafasi yake au anapewa fursa kulingana na uwezo wake na wala sio jinsia yake. Hautonyimwa nafasi kwa sababu ya jinsia yako au kwa sababu wewe ni mwanamke ukakosa nafasi. Hapana. Mwanamke anapewa nafasi sawa kama vile mwanaume anavyopewa. Mfano, mimi kwenye interview yangu ya kuingia hapa Sisalana tulikuwa wanawake na wanaume wengi ambao tulifanya usaili, lakini mwisho wa siku mwenye uwezo zaidi ndiye aliyepata nafasi. Na kama mnavyoona wote wanaopewa nafasi hapa Sisalana wanawake wanazitendea haki, tukianza na CEO wetu ambaye ni mwanamke. Anaitendea haki nafasi hiyo vizuri kabisa kwa kuweza kuongoza taasisi hii kubwa sana yenye viwanda takriban 8, lakini anaweza kuiongoza akiwa binti mdogo kabisa, anafanya vizuri. Hivyo kumpa mwanamke nafasi sawa ni hakika kunaweza kusababisha maendeleo mazuri kabisa ya kesho.